Mwanamichezo, hapa ni baada ya kushuhudia mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao umejadiliwa mambo mengi kwelikweli. Niko hapa kupata mwitikio namna ambavyo mkutano huu ulikuwa kwa mashabiki wa Simba baada ya mkutano huu. Habari?
Bila kuchoka.
Yaani mkutano haujakuchosha kabisa?
Mkutano umeenda kama ulivyoona, kila kitu shwari na masurprise kama haya. Tumekuja kwa ajili ya mambo mengine, lakini tumekutana na mazawadi kama hivi yani.
Naona zawadi za Mo hizi.
Yani tajiri hana baya, unajua.
Mulike, yani kwamba viboksi vimeenea, yani kila mtu hata mngekuja 1000 mngepata.
Yani ndio hivyo yani, unajua tajiri lazima afarijike na sisi kwa sababu tumekuwa bora sana kwenye eneo la 12. Tumekuwa bora sana, tunanunua vifaa kama namna hii, tunaingia uwanjani bila kujali nyakati. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameona kitu na zaidi ametuongeza ari zaidi, kwa sababu kama mimi natoka Lushoto Tanga, yani itakuwa ni mara 10 zaidi ya hapa. Ninaposikia Simba na jambo lake popote panapofikika, mimi nitafika kwa ajili ya kusapoti timu yangu, kwa sababu tajiri mwenyewe pia alishaona kama sisi ni mtaji kwake.
Namna ambavyo kikao kimeenda kimekufurahisha kwenye ajenda ipi hasa?
Sana sana ajenda ya kuongezeka kwa wadhamini. Unajua kila timu duniani ili iwe bora iwe na wadhamini wengi sana. Kwa hiyo mimi kwenye kile kipengele pale nimekielewa, na pia kuna ajenda nyingine ile ambayo wameongelea swala la kuboresha kambi kule Bunju. Tumeona ramani zimeletwa pale. Ni vitu ambavyo kama katika kushangilia, mimi ndo nilishangilia sana mambo yale, kwa sababu najua timu yote ya kisasa duniani lazima uwe na jimu, usikodi jimu, uwe na viwanja vya mazoezi, uwe na sehemu za kambi za wachezaji kama hosteli. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nimekiona kabisa timu yangu inaenda kuwa imara na kuwa bora zaidi kuliko ninavyoiona sasa hivi.
Kabisa. Bana mwana Simba, habari?
Yes, mambo vipi?
Vipi mkutano umeenda poa?
Ase umeenda vizuri sana yani, yani surprise sana yani.
Ajenda ipi ambayo imekufurahisha?
Ase agenda ya mabadiliko.
Ajenda ya mabadiliko. Na mwanamchezo, hao ni baadhi ya wanasimba ambao wako hapa na tuko hapa kwa ajili ya kujua ni ajenda ipi ambayo imefurahisha zaidi. Tupate nafasi pia ya kuzungumza na baadhi. Tajiri,
Tuliishi kinyonge sana tajiri. Leo nimepata zawadi kwenda kumpelekea mke wangu, my baby.
wacha we.
Mashallah.
Kanga ngapi hizo?
Doti mbili.
Unampelekea wife?
Nampelekea wife material.
Mambo ya tajiri Mo.
Mambo ya tajiri. Tumeishi kinyonge sana miaka mitatu.
Lakini mwaka huu
Mwaka huu ubwaya ubwela.
umejaa.
Aisee umejaa.
Ajenda ipi imekufurahisha zaidi?
Mimi kikubwa kilichonifurahisha ni uendelezaji wa uwanja. Ndio kitu kikubwa tunachokililia. Maana klabu yetu sisi tunateseka sana, tunanyanyasika sana kwenda kutumia viwanja vya wenzetu, tunaonekana si lolote si chochote. Kwa hiyo tukishakuwa na uwanja wa kwetu wenyewe, tuna uhuru nao kufanya jambo lolote tunalotaka kwenye uwanja wetu.
Hiyo ndio ajenda pekee iliyo.
Ndio ilinifurahisha kuliko vitu vingine vyote.
Na yale alozungumza pia tajiri Mo.
Na ndio maana nimekwambia hivi, nimekava yote. Ndio maana nikakwambia kitu kikubwa mimi nilichoondoka nacho, rasilimali ya uwanja, sehemu ya kuchezea. Tupate sisi hata uwanja kuingia watu 30,000 tu. Sawa, kwenye eneo letu la Bunju pale sisi tunafurahi. Ndio kikubwa tunachokililia wana Simba.
Bana, na wewe unaungana na huyu kwamba rasilimali ya uwanja ndio imekufurahisha zaidi.
Zaidi zaidi zaidi. Naungana naye sababu ni jambo la msingi sana ukiwa na sehemu ya kiwanja. Uwanja ndio kila kitu. Hata leo hii inatufanya kwamba hata sisi tuna furaha kubwa ukiwa na rasilimali kama uwanja ni kitu ambacho kimoja ni kizuri sana. Angalia leo KMC wa juzi tu tunaenda kuchukua pale, tunakodi kiwanja kwa gharama kubwa, unaona. Lakini leo hii tukiwa na kiwanja chetu kama vile mambo yatakuwa sawa.
Umenufaika vipi na mkutano huu?
Mkutano nimenufaika na vingi kwa vitu vyote ambavyo tumevijadili vimeenda sawa, vitaenda sawa nadhani hakuna kitakachoharibika.
Bana, wana Simba kwema.
Ne, kwema. Naam, kwema kabisa.
Na wewe pia ni ajenda ipi ambayo imekufurahisha?
Mimi ajenda imefurahisha, ajenda zote nzuri, hakuna tatizo lolote, tuenda sawa, mradi tuwe kitu kimoja. Ajenda kubwa sana kujenga umoja.
Umoja.
Umoja. Na bara bila tatizo, bila umoja tufanye lolote. Nashukuru sana kwa viongozi wameangalia hilo na kujenga umoja basi.
Na kikao hiki kinatoa mwanga wa Simba kwa msimu.
Kwa msimu huu nasema hivi, sisi hakuna tatizo. Ubingwa wetu mweupe, ubingwa tunachukua bila tatizo yote. Ubingwa tatizo, bila ubingwa kwanza. Tunafanya tarehe 29. Tarehe 29 watake wasitake tunafunga Yanga.
Watake?
Wasitake tunafunga Yanga.
Wewe.
Bila tatizo.
Umewaona, lakini wananchi wanakuambia wamenyamaza.
Hivi wote tumeona sisi umetuona. Bila tatizo. Tusiwe na shaka.
Patawaka pale Benjamin Mkapa.
Bila tatizo utaka vibaya mno tena. Mapema tunamaliza nao kazi.
Yaani hamtaki kuchelewa, mna hasira baada ya sare na
Hataki vibaya mno, vibaya mno. Sisi tuko vizuri sana. Hatuna tatizo.
Asante bana mwana Simba.
Mambo vipi?
Vizuri.
Niko vizuri sana.
Una furaha.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.